Natumai mzima wa afya, na hata mimi ni mzima wa afya pia. Lengo na madhumuni ya kuandika barua hii ni upendo dhidi yako. Nimeshindwa kuzizuia hisia zangu kwako, kwa sababu mapenzi ni kikohozi na hakifichiki. Kiukweli wewe ndo furaha yangu na faraja ya maisha yangu. Thamani yako kwangu ni kitu cha muhimu sana. Hivyo tafadhali naomba ufungue milango ya moyo wako ili unikaribishe maishani mwako. Nakupenda sana Neema.
Hivi we mpumbavu, hujui kama unasoma? Napoteza nguvu zangu kukusomesha. Leo nafanya mambo yasiokuwa na maana.
Nisamehe sana mamangu. Na kuahidi sitofanya tena upuuzi kuanzia leo. Akili yangu nitaiwekeza zaidi kwenye masomo.
Vipi, mbona leo mtaani kwetu? Haina maana hadi leo Neema hajakupa jibu lako tu.
Ndio, hajanijibu. Na cha kushangaza zaidi, amenipiga mpaka kofi pasi na sababu.
Amekupiga kofi?
Najua huwezi kuamini, ila huo ndio ukweli.
Mira, naomba unisaidie. Nampenda sana rafiki yako na siwezi kuishi bila yeye.
Usijali Salmini, najua ni machungu kiasi gani unayopitia, ila nakuahidi nitakurejeshea furaha ya moyo wako. Neema, hivi kweli haumpendi Salmini kabisa?
Sio kama simpendi, ila barua aliyokuwa ameniletea mamangu aliikamata na kunikanya kabisa niachane na masuala ya mahusiano ya kimapenzi.
Hivi nyinyi mashoga zangu mko dunia ngapi hasa? Yaani siku hizi mambo yanaenda kidigitali. Mimi natumia simu. Wazazi wangu nyumbani hawajui, na walimu pia nakuja nao skuli pia hawajui. Mmekaa kaa tu kishamba shamba.
Kweli shoga yangu umenifungua akili. Lakini Neema, nawe ni mtu mzima, kama kweli unampenda, kwa nini usifanye hiyo siri? Shauri yako, unaipoteza bahati, wenzio wanaililia.
Bora tu mwambie shosti yangu, maana huyu daima hafunguki akili yake. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako shosti. Wewe ona umevifunika, vimefunikika, ila waweza kuwa nakula, umesikia?
Hivi ni mara ngapi nimekuambia sitaki unitumilie watu waje wanieleze upuuzi wako huu? Hivi uelewi kuwa sikupendi? Wewe ni mwanamgeni usiojua kukataliwa.
Kwa hiyo ina maana umeniita kuja kuumiza moyo wangu, lakini sio sawa. Tambua kwamba upendo wangu utaondoka kwako mpaka pale Mungu ambapo atauchukua uhai wangu, na nitakupenda daima milele. Nakutakia jioni njema.
Salmini, nakupenda. Nakupenda.
Mpenzi wangu, wazazi wangu wote hawapo nyumbani. Tupo mimi na wewe tu. Kuwa na amani, tufurahi penzi letu.
Iko kitu unachotaka kufanya wewe, mimi sipo tayari. Subiri tumalize shule, tutimize ndoto zetu. Nitakupa endapo pale utakaponioa.
Mpenzi wangu, japo kidogo tu.
Kumbuka dini yetu ya Kiislamu hairuhusu kufanya zinaa. Kwa siwezi kumkufuru Mungu wangu.
Maishani mwangu sijawahi kukutana na mwanamke ambaye anajua thamani ya usichana wake kama wewe. Hakika wewe ni mke bora. Nakupenda sana mpenzi wangu.